Safi kabisa, na natumai kwamba na nyinyi mko poa. Na kulingana na hiyo, hapa mimi niko kwenye ofisi ya KWAJOJI, na nikifahamu kwamba kuna baadhi ya watu wengi huwa wanafahamu mahali hapa, na hapa KWAJOJI inapatikana KATUBZA, ni pembezoni tu na aliyekuwa leader wetu ambaye ni Swedi, na ukiangalia ni karibu tena pia ya kanisa ambayo inaitwa kanisa inaitwa kwa Pastor Ngongo.
Ngongo.
Okay. Kwa hiyo hapa KWAJOJI mimi nimekuja kwa madhumuni fulani, na madhumuni ambayo nimeleta hapa, tumesikia taarifa yake ya biashara ambayo yenye yeye yuko nayo hapa kwetu KATUBZA, na kwa maana nimekuja ili nipate kuzungumza naye. Kwa hiyo naamini ya kwamba mtamuona mhusika huyo ambaye anaitwa KWAJOJI, na tutaendelea kuzungumza naye na atatuambia vizuri vizuri namna ya maendeleo ya ofisi yake mpaka ijulikane Dzaleka nzima. Ni lazima tujue siri, na sisi tutakwenda kuwaambia nyinyi ambao mnatufuatilia kama vile wandugu zetu, marafiki zetu, baba zetu, tutawaambia mengi sana ambayo yanapitika kwenye business hii ya KWAJOJI. Asante sana, tunawapenda. Kumbuka sisi kama vile mimi ni mtangazaji Joseph Masudi Kemo na cameraman Andrew Malex. Thank you. Baba jambo.
Jambo sana.
Salamu.
Tunashukuru.
Bwana, mimi ni mtangazaji wa Lameck TV. Lakini sifa zako ndio ambazo zilinituma mimi nije kukuona hapa kama mtangazaji. Na sijui kama uko tayari tuhojiane, naomba samahani kwa sababu sijakupigia simu.
Okay, mimi sina problem. Hakuna shida, niko tayari kunioji.
Okay. Na asante sana kwanza kwa kutukubalia. Nitaweza nikasema kwamba hii ofisi aidha hii biashara ambayo mimi naona hapa, wewe ndio mmiliki wa hii biashara?
Ndio.
Wewe ndio mmiliki.
Mimi ndo mmiliki wa hii biashara yote unaona na vile viko humu ndani.
Na venye viko humu ndani. Yaani wewe ndio mmiliki wa hivi vitu vyote.
Ndio.
Na tokea gisi ulivyofungua hii biashara yako, ishachukua kama vile miaka mingapi huko ndani ya hii biashara?
Ya, toka nifungule hii biashara siyakuwa na mwaka, lakini ikifika mwezi wa 10 nitakuwa niko na mwaka.
Na kulingana na hiyo ni kitu gani ambacho kenye unaona kwenye hii biashara? Kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao walifungua hii biashara hawakufanya hata miezi mitatu wakafunga. Sasa wewe unasema kwamba ukifika kama mwezi wa 10 unakuwa na mwaka. Ni nini kabisa ambacho kenye kinaendelea wewe kufanya wewe uresiste mpaka kwenye huyu mwaka?
Kazi yenyewe inalipa. Na kama kazi inalipa, sioni kama naweza nikashindwa kuendelea. Sababu kinachofanya mtu aendelee mkazi ni kadiri kazi na inavyoendelea. Na kazi iko naendelea tu bien. Na ndio maana na mimi niko najidonner kwenda najipush pole pole kusudi tuendelee.
Okay, na najua kwamba na kulingana na wateja ambao wenye wewe uko nao ni wateja ambao wenye wewe ni marafiki au kuna wengine ambao wanatoka mbali wanakuja kwa sababu wanajua tu KWAJOJI jina lako, sababu jina lako ni kama vile lishakuwa maarufu sana. Au wateja wengi ambao tunasikia inamfaa mpaka uresiste, wateja wanatoka wapi na wapi?
Safi sana. Kwanza kuhusu hiyo protokole ya wateja, niko naendelea kushukuru Mungu sana. Unaona sasa nilifungula hii kazi, batu bakaona ile logo pale kuko majina mbili. Kuko jina linaandikiwa Union First, alafu tena pale kunaandikwa KWAJOJI. Alafu batu balikuwa wanawaza peut-être ile KWAJOJI ni chanson ne balimbaka KWAJOJI, japo haiko vile. Nilitaka nifunguke pale mtangazaji kusudi batu baelewe maana ya ile jina KWAJOJI na ilitoka wapi. Normalement mtoto wangu wa kwanza jina yake ndio George.
Okay.
Alafu babangu mwenye mimi ananizala jina yake njo George.
Wow.
Kwa hiyo hii ni etablissement yeniko familia. Kwa hiyo nilitaka tu kwanza kuambia watu basi wazie kama ile KWAJOJI ni ile chanson ile baliimbaka, haiko vile.
Bo, kuhusu gisi uliuliza bwana mtangazaji wa
Lameck TV.
Lameck TV, kwanza nikupongeze na nikushukuru kunisikia huko mitaani na kufika ukie sur terrain unihoji au tuongee kidogo.
Ndiyo. Ndiyo. Ndio. Ndiyo.
Vraiment courage, mubarikiwe sana.
Asante sana.
Kuhusu swala la baklia, antuka haiko kujitapa, haiko kujitapa. Niko napokea batu bamingi tu. Kwanza tuseme lukuya njo mapema, na kipindi ni tuko amo ni kipindi niko nguvu, crise iko mingi. Mais niko napokea watu wa kutoka Doa, Doa Boma, Doa Tanofu, wa kutoka Karonga, Kawale, Isungwe, na kabila za mbalimbali.
Wow. Wow.
Presque kabila zote zenye ziko mka, kabila ni sia recevoir hapa ni Basomalia tu.
Okay. Wow.
Bale tu ndio ni sia recevoir. Mais kila kabila betu beshafika hapa haiko limoya ba umwe hata mara 4 na plisi ya 4 na banafanya maaktivite zabo tu bien bila probleme, banamaliza banaenda.
Wa Ethiopia?
Kwa hiyo hiyo ndio mimi naweza nikasema kwanza kuhusu swala la baklia. Yeah.
Okay, asante sana. Najua kwamba wale ambao wanatufuatilia kwa Lameck TV wanafuata vizuri sana maongezi yako namna jinsi unavyoongea. Na kulingana na hiyo, mimi najua kwamba kuna changamoto ambayo inapitika ndani ya makazi kama vile na hizi. Kama vile kuna mtu ambaye mwenye ataweza, kuna mteja baba, utaweza kaenda, kuna mteja pale, utaweza kaenda ukawaserve, itaweza kuwa ni vizuri zaidi.
Okay. Okay. Sawa.
Naona ndugu yetu hapa kabisa kwenye ofisi yake, inaonekana kwamba hii ofisi tumekuja mapema sana, ni asubuhi. Hii ni asubuhi na tumempiga tu surprise, yaani tumemfuata tu surprise, na kama tunavyoona kuna wateja ambao yuko na servir. Kwa hiyo kazi hapa inaonekana iko safi kabisa. Ya, mimi naona kabisa ndugu yangu, kazi hapa iko sawa. Kazi hapa naona iko sawa kabisa.
Yeah.
Na kama gisi nilivyoongea kusema kwamba ndani ya kazi hii kuna changamoto. Na katika ile changamoto ambayo nataka kuzungumzia, kuna watu ambao wenyewe wanatoka nje huku kwanza, walishalewalewa mule mapombe wao wa kule mtaani kule, sijui kuna wengine wanaita number 1, sijui wapi. Unakutana mafasi ambapo wanaikaa fasi ambayo sio nzuri kama hii fasi yako hapa. Sasa amekuja kule amelewa, kama vile wewe bosi mmiliki wa fasi hii, hapo anakuja tena kulewa, anataka tena aje kunywa hapa. Wewe una kitu gani ambacho unaona unamchukulia au taratibu gani unamchukulia mtu ambaye tayari ashakuja huko analewa na anafika hapa?
Asante sana. Unaona kuko mtu anaweza toka kwenda anatoka analewa au anakunywa. Kuna utofauti wa kukunywa bila kulewa na kuna kunywa na kulewa.
Ndio. Yes.
Kwani mtu akilewa juu ajiretrouve ni kazi, lakini mtu anaweza akakunywa na anajua venye kunafanya nini. Kwa hiyo nitazungumzia zote pointi mbili pamoja.
Mbili ya. Ndio.
Pointi ya kwanza ni kusema kama mtu anaweza akatoka kwenye alikuwa, par exemple African Bar, Bilende Bar, Sambusa Bar, kule alikunywa lakini akajisikia hayarizika bien bien bien. Sasa vile anaweza akatoka tena kule anafika kwa George akunywe, lakini sasa anafika hapo nakuta anawezewa.
Ndio.
Mimi sasa vile mie manager wa kazi niko capable ya kumchukua kwanza, mimi na muhifadhi hapa. Kama hamna mtiaji ya mingi, anaweza hata akapumzika. Info anapumzika hapa, akishituka natola mai ya baridi nampatia na kunywa, natafutia na moto nafanya nini, anaenda.
Ana.
Au nikiona alire yake haiko bien comme tel, haipermettre kubakia hapa, mtafutia moto anaenda kunyumba.
Wow.
De façon que aende apumzikie wapi? Kunyumba. Kusudi tena kesho tuangalie gisi tutaonana.
Okay.
Parce que biashara tuko tunafanya ni biashara yenye inatakiwa kuishi na watu bien na kugérer watu mzuri mumude yenye anaweza kuwa haiko bien.
Ndio.
Yeah.
Ndio, yes.
Na mtu anakuya alishalewa, kwanza ni kuangalia temperature yake par rapport na gisi alikuya. Mtu kama analewa zaidi, kwanza kuko probabilité hizi mbili, anaweza akaingia ile chupa na atalomba umu na akashindwa kuimaliza, akaangukia umu, na unaingia mjukumu ya kabambi kusema kumuhifadhi mzuri na ajisentir kama ulimuhifadhi. Juu hatuna machambre hapa kusema utamunyangula wewe ndio mulalishe, jibu hapana. Pili, Ukiona température yake haiko bien, unaweza mwambia hapana, ile vile vile uko navyo besoin hatuna navyo hapa, de façon que asi affecte wengine. Jukua niko na zoezi, anaweza kuwa anakunywa kule, akifika pale ya kukunywa inakuwa ni trouble sasa kwa wengine. Porque hii ni fasi ni mtu anayua kama anaweza kuwa na mastress zake kule, akifika hapa akilomba bouteille moya aikunywe bonema sans problème, tena anaenda. Kwa hiyo mimi naweza nikazungumuza vile par rapport na gisi mimi najua kwa wako watu wawili une fois wanakuwa wako vile.
Na lingine swali ambayo nataka kuswali ni kusema kwamba hapa kuna wasaidizi wako au wazao wafanyakazi ambao wenye wako wanakusaidia hapa au ni wewe peke yako ndio ambaye unatumika hapa?
Ya, hapa tunatumika watu wawili, tuko tunatumika na dada moya, yeye ndio wanaita Sofia, maarufu zaidi Mama Tikisa. Leo ni mardi, anakuwa off leo. Leo hatumikaki. Mais yeye ndio anakuwa kusubuhi mpaka magharibi. Mimi nakuya gombola ya magharibi de façon que aende wapi? Kunyumba. Ya. Kwa hiyo gisi kazi iko haipermettre watu wa mingi quand même. Mais tuko tu wawili tunasaidiana saidiana. Yeah.
Na kulingana na wale ambao wanatufuatilia kwenye Lameck TV, watu ambao wenyewe hawakuwa wanajua hii address aisa hii maeneo ambayo yenyewe umekwenda kufungua ofisi yako, utaweza kuwaambia nini? Kwa sababu unapofungua ofisi kama vile na hii unahitaji masapota ambao aidha wateja ambao watatoka mbali karibu waje kukusapoti hapo bei.
Ya, naweza nikafurahia kabisa wageni kutoka Kawale, Majengo, Karonga, wao wanakuja kututembelea hapa na sisi KATUZA tunasherehekea pamoja, tunafurahi hapa.
Ndio, asante sana. Umesema unaitwa nani?
Hekima.
Hekima. Ndugu Hekima, tunashukuru sana, tunashukuru sana. Jamani, huyu ni mteja wa hapa kwa George. Anakaribisha wenzake, aseme kwamba kama unatafuta nafasi ambapo ya kurelax mako utulie vizuri, njoo hapa kwa George. Ndio gisi anavyosema, njoo hapa, hapo utajisikia kabisa umejienjoy.
Kabisa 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 kabisa.
Hakuna sijui mambo ya kupigana, sijui machupa kichwa kupasuana, hapa hakuna, kwa sababu utaratibu wa hapa ni mzuri sana.
Na hiyo hakuna kabisa. Ndio.
Kwa hiyo anawakaribisha na mwenye njoo ujionee
Kwa George.
kwa George.
Kwa George.
Waambie baba, jongelea bana, jongelea waambie hapa ndiye kwa George.
Hapa ndo kwa George KATUZA. Kila weekend tunapatikana hapa mida ya jioni mpaka saa 6 saa 8 kwenda huko. Karibuni nyote kabisa. Kwa George.
Asante sana, asante sana baba. Tunashukuru sana. Tunashukuru sana. Asante, barikiwa.